Yep, mbali na kuwa kujifukiza imekuwa ni sehemu ambayo imeruhusiwa au kinga ambayo imeruhusiwa watu kutumia katika kipindi hiki cha hali ngumu inayotokana na maambukizi au mlipuko wa virusi vya corona, ugonjwa wa COVID-19 ukizidi kusambaa na maneno kama lockdown, stay at home na vitu vingine na maneno mengine yanayofanana hayo yakizidi kutumika. Kujifukiza imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi wameitumia kwa sababu ni njia rahisi na wengi wanaweza, kwa sababu vitu vinavyotumika katika ufukizaji vinapatikana katika mazingira ambayo kila Mtanzania ana uwezo wa kuyafikia. Lakini pia ni njia ambayo ni rahisi sana mtu yoyote kufanya, mtu wa level zote, awe maskini awe tajiri, awe yani mtu design yote anaweza akafanya. Kwa hiyo watu wengi wamefanya hivyo ambao walijihisi wakiwa na dalili za COVID-19 au COVID-19. Lakini mbali na hilo, kuna mtaalam ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Joseph Otieno. Huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya tiba asili huko Muasi Mloganzila Hospital. Dr. Joseph Otieno, mkurugenzi wa taasisi ya tiba asili Muasi, alizungumza na kusema kuwa watu wanajifukiza tu bila kufata maelekezo. Yaani mtu akishasikia kwamba ni kujifukiza, kwa hiyo anajifukiza mpaka wengine wanapitiliza. Wengine wamejifukiza kwa kutumia hata miti ambayo pengine haijaruhusiwa au ina madhara pia mengine ambayo yanaweza yakasababisha afya iwe hatarini. Kwa hiyo unapojifukiza pia inabidi uwe makini. Sasa leo nataka nikufahamishe kutoka katika ujumbe wake aliyosema kuwa katika kujifukiza inabidi kuna mambo au kuna watu, kuna kundi la watu ambalo wanatakiwa kuzingatia. Watu ambao hawatakiwi kujifukiza. Yani watu ambao hawatakiwi kujifukiza. Haya ni makundi ya watu ambao hawatakiwi kujifukiza. Ni taarifa kutoka kwa Dr. Joseph Otieno ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya tiba asili. Alisema kuwa watu wenye matatizo ya moyo, yani watu wenye magonjwa ya moyo, heart diseases wote, pamoja na wale watu wenye matatizo ya mifumo ya upumuaji hawaruhusiwi kujifukiza. Lakini pia aliongezea kuwa wagonjwa wa pumu, wale wote wenye magonjwa ya pumu hawaruhusiwi kujifukiza. Lakini pia alisema wale wagonjwa wa kiharusi, kama hujui kiharusi, wengine wanaitwa kuparalyze, paralysis, wale hawaruhusiwi pia kujifukiza. Lakini pia aliongezea kwamba wagonjwa wa kifafa hawaruhusiwi kujifukiza. Wagonjwa wa kifafa wale ambao ghafla pumzi zinakata, ghafla fahamu zinakata hivyo, kwa sababu kunakuwa na mfumo wa damu, ule mzunguko wa damu unakata ghafla, kwa hiyo damu inashuka, ile pressure ya damu inashuka kwenye ubongo, kwa hiyo na wao hawaruhusiwi kujifukiza. Lakini pia alisema wenye matatizo ya figo pia hawatakiwi kujifukiza. Lakini alivyosema kuwa watu wenye matatizo ya moyo, pumu, kiharusi, kifafa na matatizo ya figo hawatakiwi kujifukiza, bali wanapaswa kufanya mazoezi na kubadili mfumo wa maisha ili kuongeza kinga ya mwili. Kwamba mbali na kufanya hivyo kwamba hawatakiwi kujifukiza, je, wafanye nini? Wanapaswa kufanya mazoezi na kubadili mfumo wa maisha ili kuongeza kinga ya mwili. Yaani unabadili mfumo wa maisha, unafuata maelekezo, kila kitu kilichotolewa, unachukua tahadhari, na unapohisi dalili unawahi hospitali ili upewe maelekezo zaidi. Lakini pia kufanya mazoezi na kubadili mfumo wa maisha kama kula vizuri, tiba lishe na mambo mengine kama hayo ili kuongeza kinga ya mwili, alisema Dr. Joseph Otieno, mkurugenzi wa taasisi ya tiba asili. Ni sauti kutoka ndani ya studio za Focus Digital, Focus Digito. Kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupata video itakayofuata baada ya hii. And this is how we make it happen great. Now I sign out.